Mwakilishi wodi ya Kileleshwa Robert Alai amedai kuwa Rais William Ruto aliwalipa makatibu wakuu CAS mnamo Ijumaa licha ya agizo la mahakama. Kulingana na Alai, CAS walikuwa Ikulu siku ya Ijumaa kupokea malipo yao ya shilingi 700,000 kama mishahara licha ya uamuzi wa mahakama uliotangaza nafasi hiyo kuwa haramu na kinyume na katiba. Robert Alai ameshangaa ni kwa nini mkuu wa taifa William Ruto amelipa CAS dhidi ya maagizo ya mahakama ya kumsihi rais kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Nikinukuu, Millicent Omanga alienda kupokea malipo ya shilingi 700,000 kutoka Ikulu siku ya Ijumaa. Hujambo Rais William Ruto, kwa nini watu wameajiriwa kama CAS na kulipwa pesa taslimu kinyume cha sheria kutoka Ikulu ilhali mahakama ziliamua kuwa nafasi hiyo ni kinyume na katiba? Je, tunaweza kufanya kazi ndani ya sheria tafadhali? Ni nini kigumu katika kutii sheria tu? Kwa nini uvunjaji wa sheria? Alai alisema. Kwa mujibu wa chapisho la Robert Alai mtandaoni, Millicent Omanga went for 700,000 pay from State House on Friday. Hello Mr. President at William Ruto. Why are people employed as CAS and being paid illegally in cash from State House while the courts ruled that the position is unconstitutional? Can we please operate within the laws? What's so hard in just obeying the law? Why the lawlessness? Mkuu wa nchi alikuwa ameteua CAS 50 lakini mahakama kuu ikawazuia kushika wadhifa huo ikisema kuwa afisi hiyo haitambuliwi na sheria. Miongoni mwa makatibu wakuu wa tawala ni pamoja na Millicent Omanga, Wilson Sossion, Evans Kidero, Dennis Itumbi miongoni mwa wengine. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata na kushiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.